Dua. Je, inafaa kuomba dua kuenda kwa Mkristo? Je, inafaa kwenda kwa Mkristo ukamuomba akuombee dua, kwamba nakuomba yani uniombee dua? Yani wewe ni Muislamu unaenda kwa Mkristo, kwa askofu, kwa padri, kwa mchungaji, kwamba naomba niombee dua. Je, hiyo inafaa? Aljawabu la, haifai. Haifai kwenda kwa mchungaji au kwa askofu au kwa padri au kwa ma ila dhalika kwenda akuombee dua. Na haya masala imekuwa ni fitna sana kwa dada zetu na mama zetu, wanaenda kuombewa. Unakuta sehemu kuna askofu au padri au kadha, na wengine wale manabii wa uongo, mtu eti aomba, wale wanaenda kuombewa. Hii haifai, ni haramu. Naona hii dua ni ibada, ad-du'a huwa al-ibada, dua ni ibada. Lakini jambo la pili, huyu anakuombea kwa nani? Huyu anaenda kuombea kwa nani? Akuombee kwa Isa, ambapo anamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo dua yenyewe ni shirki. Hiyo dua yenyewe ni shirki, haifai. Kwa hiyo haifai. Kwa wewe kwenda kule, kwenda kumwambia Mkristo akuombee dua kwamba naomba niombee, au askofu au ma ila dhalika, haina tofauti kama kwenda kwa mganga pia. Kwa sababu yeye akikuombea atakuombea kwa Yesu Kristo. Atakuombea kwa jina, kwa nini? Kwa Yesu Kristo, si ndio maana yake hiyo? Ambao yeye Yesu unaitakidi kwamba ni nabii, na unaitakidi kwamba anayeomba ni nani? Ni Allah tabaraka wa taala peke yake. Sasa hii ni jambo ambalo tunatakiwa tuwatadhaishe dada zetu, tuwatadhaishe mama zetu, wajue kwamba wanapokwenda kule wanakuwa wameenda kuombewa kwa kiumbe, sio kuombewa kwa Allah alladhi fi samaa. Ad-du'a huwa al-ibada, dua ni ibada. Kwa hiyo haifai kuomba isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qul inna salati, sema hakika sala yangu, kwa maana swala ambayo unaiswali na swala ambayo unaiomba, kwa maana swala kwa maana ad-du'a, dua unayoiomba iwe ni swala au iwe ni dua, wa nusuki, na ibada yangu kwa ujumla, na kuchinja kwangu, wa mahyai, na maisha yangu yote, wa mamati, na mauti yangu, lillahi rabbil alamin, ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, mola wa ulimwengu, la sharika la, hana mshirika. Kwa haifai ya ikhwata mtu kuomba kwenda kuombewa kwa nani? Kwenda kumuomba askofu au padi au kadha akuombee. Lakini lau kama yeye mwenyewe atajua hali yake, sema ngoja nimuombee, hiyo ni yake, lakini sio wewe kwenda kumuomba. Tunachozungumza sio wewe mwenyewe, sio yeye kukaa akasema ngoja nimuombee fulani. Hatuzungumzii hivyo. Tunazungumzia wewe kwenda kumuomba akuombee. Hiyo haifai. Kwa nini? Kwa sababu wewe ibada yake anayoifanya huyu mnaswara, wewe unaiona kama ni ibada ya shirki, ni ibada ambayo haifai, ni ibada ambayo ni batil. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kuna masala. Je, halil yahudu wan nasara kuffar? Je, mayahudi na manasara ni makafiri? Kuna maneno ambayo yanakuwa yanaletwa hasa hasa na wale mailmania. Kuna watu ambao hawaitakidi dini, hawamuitakidi Allah subhanahu wa ta'ala, wanataka tuishi kisekula. Unaona hapo? Sasa katika ile masala ya takrib, yani katika zile hatua zao, wao wanataka wajalie kwamba hawa Mayahudi na Manaswara sio makafiri. Sasa kama sio makafiri ni nani? Yani Mayahudi na Manaswara wakisema kwamba sio makafiri ni akina nani? Mayahudi na Manaswara ya ikhwata ni nini? Ni kuffar. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani samahum kuffara. Allah katika Qur'ani amewaita kwamba wao ni nani? Amewaita kwamba wao ni makafiri. Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'an Mayahudi na Manaswara amewaita kwamba ni makafiri. Ndivyo alivyowaita katika aya mukhtalifa. Miongoni mwa hizo kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, ya ahla alkitab, enyi watu wa kitabu. Ahlul kitab ni akina nani? Ni alyahudu wan nasara. Ahlul kitab ni mayahudi na manasara.
Allah akamwambia lima takfuruna bi ayati llah, kwa nini mnazikufuru aya za Allah wa antum tashhadun, hali ya kuwa nyinyi mnashuhudia kwenye Taurati na kwenye Injili zimekuja sifa za Mtume Muhammad sallama. Sasa kwa nini mnakataa aya za Allah na mnakataa utume wa Allah subhanahu wa Mtume sallallahu alaihi wasallama hali ya kuwa mnashuhudia? Allah akamwambia lima takfurun, kwa nini mnakufuru? Na akatumia sigha ya fi'l al-mudari' lianna fi'l al-mudari' yufidu madha al-hal wal-istiqbal, tajaddud al-hal. Kwa nini kila tunavyoendelea mnazidi kumkufuru nani? Mnazidi kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tumefahamiana hapo? Aiywa. Na pia katika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, qul ya ahla alkitab lima takfuruna bi ayati llahi wallahu shahidun ala ma ta'malun. Sema ewe Muhammad, waambie hawa ahlul kitab ambao ni Mayahudi na Manaswara, kwa nini mnamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, mnazikufuru aya za Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah anayashuhudia yale mnayoyafanya. Huu kafiri mnaoufanya Allah anaushuhudia. Wa qala ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala anasema pia, lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitab, hawakuwa wale ambao wamekufuru katika ahli alkitab. Kwa maana ahli alkitab alyahud wan nasara kafaru, wamekufuru. Wamekufuru nini? Wamekufuru kwa kukataa da'wa ya nani? Da'wa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakawa ni kufar. Pia wal mushrikin, na washirikina, munfakin hatta ta'tiyahum albayina, wamekuwa ni wenye kuacha mpaka iwajie bayina ya wazi. Na huko akaendelea katika mtiririko wa aya, rasulu min Allah yatlu suhufan mutahhara fiha kutubun qayyima, akaendelea wama tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina. Bayina imewajia toka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakaikataa, faswaru madha, faswaru kufaran, wakawa wao ni makafiri. Kwa hiyo wao ni makafiri. Kwa hiyo kila aliyeacha dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaikataa anakuwa ni nani? Anakuwa ni kafir. Wa kullu man ja'ala lillahi waladan, na kila mwenye kumfanyia Allah mtoto, kila mwenye kumfanyia Allah mtoto akasema Allah ana mtoto, au sharikan, au akamfanyia Allah mshirika, kwamba Allah anashirikiana na kitu fulani katika uungu wake, katika ibada zake, fa huwa mushrikun kafir, huyu anakuwa ni mshirikina na anakuwa ni kafir. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema laqad kafara alladhina qalu inna Allah huwa al-masih ibn Maryam, wamekufuru wale ambao wamesema hakika Allah ni Masih ibn Maryam. Yani Masih ibn Maryam wamemuita ni nani? Ni Allah. Hawa wamekuwa ni kufar. Na ni akina nani ambao wanasema kwamba Isa ibn Maryam ni Allah, ni Mola? Ni Wakristo, ni Manaswara. Kwa wao ni makafiri, wao ni kufar. Yani hamna masala ya kusema kwamba yani wao ni kadha na kadha, ni hapana, wao ni makafiri, ndivyo wanavyoitwa. Yani Qur'ani imewaita kwamba wao ni kufar, kwamba wao ni makafiri. Na sisi Waislamu ambao ni wafuasi wa Qur'an, ni wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunachukua dini kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, nusamihim kuffara, tunawaita kwamba wao ni makafiri. Na vile vile Mayahudi wamekuwa ni kufar. Kwa nini wamesemaje? Wamesema Uzair ibn Allah, wamesema Uzair ni ibn Allah, wamesema Uzair ibn Allah, Uzair ni ibn Allah, kwa maana wao pia ni makafiri. Pia Allah.